Shehe amuwakia vibaya Mondi. Mashehe wanaombeba nao waonywa. Shehe Ahmed Kandauma kutoka taasisi ya dini ya Kiislamu Irshad ya Temeke jijini Dar es Salaam amemwakia msanii Nasibu Abdul Mondi au Diamond kwa kile alichodai kuwa msanii huyo anakiuka misingi ya dini. Kuwaka kwa shehe huyo kumekuja siku chache baada ya Mondi kumfanyia mwanae Nasibu Junior sherehe ya 40 iliyoambatana na dufu lenye vionjo vya muziki wa kidunia maarufu kama muziki moto. Habari hii imeandikwa katika gazeti la Risasi Mchanganyiko. Mimi ni Calvin Nyorobi. Suala la uhalali wa mtoto silisemei kwa sababu linajulikana, lakini nazungumzia kufanya sherehe inayoitwa ya dini ya Kiislamu halafu unachanganya na mambo ya kidunia. Niliona kwenye mitandao ya kijamii jinsi akina mama na akina baba walivyokuwa wanacheza, sijui ndiyo huo muziki moto au kingine. Sina ubaya na Diamond, lakini anatakiwa kuchagua kama anataka kuwa mtu wa kidunia basi awe, asichanganye mambo. Kibaya zaidi kwenye matukio mengi ambayo amekuwa akiyabatiza jina la kidini, kuna mashehe wenzangu huwa nawaona kwenye hizo sherehe, hata hii ya juzi, yaani 40 ya Nasibu Junior, walikuwepo lakini hawamkemei. Sijui wanakuwa wamepofushwa na nini au wanamuogopa kumwambia kwa sababu ni mtu maarufu. Kwa Mungu hakuna upendeleo, alisema Shehe Kandauma. Kuhusu Diamond kuendelea kuishi bila ndoa, Shehe Kandauma alisema nalo si jambo jema. Suala la ndoa ni sunna. Mtu halazimishwi kuoa, lakini zinaa inakatazwa sana kwenye maandiko. Mtu ambaye hawezi kuzuia tamaa yake ya ngono habembelezwi kuoa, ni lazima kwake, kwa sababu asipooa na akaendelea kuzini atafikia motoni. Namwambia kijana mwenzangu Diamond aoe, aache kuzaazaa nje ya ndoa, ni haramu kufanya hivyo, alisema shehe huyo. Hadi sasa Diamond ana watoto wanne ambao amewazaa nje ya ndoa kwa wanawake watatu tofauti. Kwa mpenzi wake wa zamani Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Mondi amezaa watoto wawili ambao ni Tifa na Nilan, ambapo kwa Hamisa Mobetto msanii huyo amebahatika kupata mtoto mmoja aitwaye Dylan. Kwa mpenzi wake wa sasa Tanasha Donna, raia wa Kenya, Mondi amefanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume aitwaye Naseeb Junior. Kutokana na kukiuka misingi ya dini kwa baadhi ya mambo, Mondi amekuwa akishukiwa mara kwa mara na viongozi wa dini ya Kiislamu. Januari mwaka huu, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa alimshukia Mondi na kulaani kitendo chake cha kujitokeza mbele ya viongozi wa dini akiwa na mpenzi wake Tanasha ambaye alikuwa amevaa nguo isiyostili vyema maungo yake. Shehe huyo wa mkoa amekuwa akimshukia Mondi katika masuala mbalimbali kama ya kutokuoa, kuacha kujimwambafai kwa kuonesha ufahari wa fedha hadharani na kujiepusha na masuala ya zinaa. Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Desemba 9 mwaka huu alipiga marufuku dufu na kaswida maarufu kama mziki moto ambazo alisema zinaaibisha na kuchafua sura ya Uislamu. Hata hivyo, siku chache baadaye Mondi aliruhusu dufu la aina ya muziki moto kupigwa na kuchezwa kwenye sherehe ya mwanae na kuwafanya baadhi ya watu kumuona kama mtu asiyesikia maonyo. Mbali na kumkosoa katika baadhi ya mambo, Shehe Kandauma hakusita kumsifia Mondi kwa kusema ni mtu mzuri kwenye jamii. Mimi kama mtu wa dini nimesemea mambo ambayo mtoto wa Kiislamu anatakiwa kuyazingatia. Lakini upande mwingine Diamond ni mtu mzuri. Nimekuwa naona anasaidia jamii, anawasaidia watoto yatima. Ni mambo ya heri kabisa. Lakini akitaka yawe na nguvu kabisa kabisa, basi ajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata alichoagiza. Habari hii imeandikwa katika gazeti la Risasi Mchanganyiko. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Tusipoweka mazungumzo ya kuelewana, maendeleo kwenye hiki kijiji hakitapatikana.
Kilimo maisha yetu. Kilimo maisha yetu.
Ukisema hakuna mwenye haki zaidi ya mwenzie, sio kweli, ni uongo.
Hayo ni makosa kisheria.
Kama unajua ni makosa kisheria, sasa wao wana sheria gani?
Baba, mama yuko kipofu.
Labda tu niwaambie kwamba hapa kijijini hakuna mtu mwenye haki zaidi ya mwenzie.
Baba, panga hilo.
Kumbe ng'ombe zinakuchanganya akili ng'ombe.
Na kwenda kuzika mtoto wa bibi. Hela uchungu kweli.
Acha na shule nianzie wapi au jamaa?
Jamani, jamani, jamani.
Wezi, wezi, wezi.
Naomba usiniguse.
Tulime sisi, wapewe wao. Haki ya kwetu iwe ya kwao.
Mazao gani labda kwa mfano yaliyoliwa mpaka unajifanya unajua kuongea sana mbele ya umati wa watu? Yaani imepigwa panga.
Ndabamara, ndabamara, ndabamara.
Kamanda!
Ndani ya Swahili Flix pekee. Sia Bonga.